Ili kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa njia ya kisasa, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Serikali Mtandao Zanzibar eGAZ, Dr. Said Seif Said amefungua mafunzo ya wiki moja kwa watumishi wa umma juu ya maboresho ya mfumo wa malipo ya serikali ZanMalipo uliounganishwa na Ankara Jumuishi.
Mafunzo haya sasa ya kuweza kutumia mfumo huu kwa vile inavyotakiwa ZanMalipo, na hasa katika masuala mpaka ya namba jumuishi au ankara jumuishi.
Akizungumza katika ghafla hiyo, Dr. Said amesema licha ya kuwepo kwa mfumo shirikishi wa shirika la bandari Zanzibar One Stop Center System, bado kuna haja ya kuwepo kwa ankara jumuishi katika mfumo wa ZanMalipo itakayowezesha hatua mpya ya mageuzi ya kidigitali serikalini.
Ni jambo ambalo lilikuwa linahitajika sana kwa Zanzibar kwa sababu wengi mnafahamu kuna mifumo mbalimbali ambayo inahitaji sana. Nataka huduma afanye malipo mara moja, lakini automatic disbursement katika zile taasisi husika basi ipate automatically. Na hii itaenda kuimarisha, especially tunazungumzia swala la one stop center ya bandarini pale. Ni jitihada ambayo serikali ilikuwa ina lengo kubwa kabisa kuona kwamba basi anayetaka huduma ambayo bandarini aweze kupata control namba moja ambayo ni jumuishi, halafu imwezeshe huyo sasa baada ya kulipa kwamba zile taasisi zote husika pale basi zimepata malipo yake wakati ule ule, hakuna haja muda wa kusubiriana. Jambo jingine ni online payment. Online payment kweli ni jambo ambalo linahitajika kubwa sana, na ni moja katika jambo ambalo lilikuwa tupo behind na tulijua ni kama ni changamoto, kwa hivyo ilikuwa ni jambo la kufanywa kazi. Tunashukuru kwamba wataalamu wamelifanyia kazi na sasa hivi masuala ya online payment yanafanyika.
Naye mhandisi wa mifumo kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao eGAZ, Injinia Ali Abdi ameeleza kuwa mfumo huo sasa una uwezo wa kupokea moja kwa moja taarifa za ankara jumuishi kutoka taasisi zinazotoa huduma na kuzihifadhi katika mazingira salama ya ZanMalipo.
Kwa hiyo hilo ndio dhumuni lao kubwa sana katika maboresho ya mfumo huu wa ZanMalipo katika mafunzo haya.
Washiriki wa mafunzo hayo kutoka taasisi mbalimbali za serikali wakiwemo wahasibu, wakaguzi wa ndani, maafisa TEHAMA pamoja na watendaji wengine walikuwa na haya ya kusema.
Msajili wa hazina ana ile gawio la asilimia 15 ambayo alikuwa wanalichukua kila kota nadhani, lakini kwa sasa hivi kuna baadhi ya taasisi ambazo wanatumia ankara jumuishi, kwa hiyo wanafanya ile 15% inatolewa pale pale mteja anapopewa control number, anapoenda kulipa, kwa anapata. Kwa hiyo gawio lile la serikali sasa hivi linapatikana kwa njia hiyo, kwamba sio mpaka ile wakusanye then baadaye watoe hiyo 15% wampe msajili wa hazina.
Changamoto ambazo zilikuwa wakati mwingine zinawasilishwa, mteja anaweza kukwambia kama wakati mwingine mapato yeye amelipia benki na benki imeonekana, lakini wakati mwingine katika mfumo hazionekani, mfumo za malipo. Kwa hiyo hili mojawapo tunategemea kuwa litaondoka, na yote yale ambayo yalikuwa yakiwasilishwa tunategemea kuwa hivi sasa hivi yote kuwa yataondoka.
Kwa taasisi hizi zote kupitia mfumo ule, mfumo wa One Stop Center, au wenyewe binafsi kwa mifumo yao ya ndani, wanaweza wakatoa hii ankara jumuishi ambayo itakuwa inahusisha malipo tofauti tofauti, na mteja anaweza akafanya malipo hayo kwa mara moja.
Mafunzo haya yametusaidia sana na tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwa mamlaka hii kwa kuweza kufikiria kufanya jambo kama hili, kuboresha mifumo yao mbalimbali, kurahisisha kazi na kuepesisha ukusanyaji wa mapato na tozo za serikali katika wakati maalum na katika wakati mwafaka.
Mafunzo hayo yaliyofanyika Jambiani Kusini Unguja pia yanalenga kusaidia taasisi zote kuondokana na urasimu, kuongeza uwajibikaji na kujenga imani ya wananchi kwa serikali yao katika kuimarisha huduma za umma na kukuza uchumi wa Zanzibar kwa ujumla. Jiunge nasi katika safari ya mageuzi ya kidigitali. Tumia huduma za serikali mtandao leo.